Watoto saba wa familia moja wamenusurika kifo katika kijiji cha Kwahaji, eneo la Subukia, baada ya kuripotiwa kula uyoga wenye sumu. Inadaiwa walikula ugali kwa kitoweo cha uyoga Jumanne jioni, ila wakaanza kupata maumivu makali tumboni kabla ya wahudumu wa afya wa kujitolea kuwakimbiza hospitali ya Bahati wakiwa katika hali mbaya. Juhudi za wahudumu wa afya katika hospitali hiyo zilifanikiwa kuwaondoa katika hali mbaya na kuokoa maisha yao. Afisa msimamizi wa hospitali ya Bahati Lucy Kinanu anasema uchunguzi wa mwanzo unaonyesha uyoga huo ulikuwa na sumu.
Meaning had they had enough amount, I don't want to imagine what would have happened.
Jioni jana tulikula makuno, tulipata imepikwa mushroom, tukakula sisi tukiwa wa saba hivyo. Baadaye after kukula kukaa dakika kidogo ikatuharibikia, tukaanza kutabika. Kutoka hapo tukatoka hapo tukaenda hosi.
Mimi nilitoka hata si kuendelea na kanisa, tukaenda tukatafuta boda, nikawapeleka kwa dispensary, wakapewa first aid, tukaitiwa ambulance, tukaletwa hadi Bahati, wakaangaliwa vizuri, tukaadmitiwa na sasa watoto wako sawa.
Mwaka uliopita hatukupata mavuno vizuri kama vyenye nchi imekaa, mnasikia kuna upungufu wa mvua. Kwa hivyo hatukupata chakula vizuri. Kwa hivyo kufikia wakati huu tuseme kuna upungufu wa chakula, pia kuna upungufu wa pesa. Kwa hivyo kuna watu wako na njaa kwa kijiji.
They picked mushrooms from the surrounding near their home. They prepared and ate. And actually, they ate around 7:38. And by the time they were arriving here around 9, they were weak, they were vomiting, and they actually were very sick. Okay, resuscitation was done, and they were admitted in our ward. Management has continued, and by now, as we go to the air, they are stable.
Na kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kilimo inaendeleza